Ibrahim Class mwenyewe anapenda kumalizia na nini?
King Class Mawe.
Mawe, King Class Mawe. Ukimsikiza sauti yake vile kama vile hayupo hivi, lakini we ingia ulingoni. Mawe, mimi naenda moja kwa moja. Wanasemaga wewe ndugu yangu kwenye ngumi unaanzaga kama gari la diesel, kwamba unaenda linaenda mpaka lichanganye ndio mambo yanakuwa mazuri kwa mwishoni. Lakini Chino wanasema yeye kama gari la petroli, anapoanza moto moto moto, sasa hii haitakuletea kidogo haluba haluba?
Wale kwanza wamejaliwa kuongea, hawajaliwa kupigana. Kwa hiyo kama mkuja wenyewe kama ni ingependeza hata ningekuwa labda waimba taarabu, kwa sababu wanaongea sana maneno mengi afu mimi siwajibu na maza kimya, kwa sababu mimi napenda kufanya vitendo, unajua. Kwa hiyo mimi nasubiri tu tarehe 27 ifike hapa afu niwaoneshe kwamba ngumi zinapigwa vipi na ngumi sio maneno. Sisi tunapigana ngumi kazi kazi. Yaani tumeweka maisha yetu katika upande wa kupigana, sio kuongea ongea. Kwa hiyo yani kama kweli kama akaja kupigana aje kupigana, lakini kazi anayo.
Ya, kazi anayo na huu ni ubingwa pia, ubingwa wa taifa au sio? Utaenda kuangalia na kwa muda sasa imekuwa kwamba ngumi zimekuwa zina upande wa nje, mtu anapigana na watu wa nje, lakini naona umemchagua mtoto hapa hapa nyumbani. Wengine kama wapendaji kupigana na watoto wa nyumbani. Wewe unaongeleaje hili kuweza kumpa nafasi mtu wa nyumbani kuweza kupigana na wewe?
Niliona naongea ongea sana kwa sababu nitaka nimkatishe maneno yake, kwa sababu kila ingia kwenye mitandao anapiga kelele Ibra hivi na kutaka hivi na hivi. Nilikuwa na promoter isiwe kazi. Turudishe mpira nyumbani. Kwa hiyo nikasema sawa, usilete bondia wanja, nilishe kwanza bondia wa nyumbani kwanza nikate kauli, kwa sababu nishakata kauli wengi kama, kwa hiyo nikate kauli afu na mambo mengine ndio yaendelee.
Katika aliongea yeye likakuuma sana, ukasema huyu mtoto sasa lazima nimtie discipline. Unajua kwa sababu mtu anaweza kuongea maneno mengi, lakini kuna lile moja likaingia rohoni ukasema huyu lazima nimnyoshe. Ni lipi?
Hakuna lililoniuma kwa sababu nishazoea hizo bla bla zishakuwa nyingi. Hamna lililoniuma hata moja, kwa sababu najua kabisa hao ni waongeaji waimba taarabu. Kwa hiyo ngoja waimbe imbe, sisi tunacheza muziki.
Hey, ndugu yangu bora ungekuwa mapema ungeyasikia yote. Niliyasikia mimi hapa. Ningekuwa ningenyanyuka sasa hivi nimtie makofi huyu bwana Ibrahim hapa, kwa sababu kasemaje kwamba katika bendi zote za taarabu alizoenda hajawahi kuona mtu anaimba kama wewe. Yaani wale wa taarabu wote wale hawawezi kutoa vijembe zaidi yako wewe Chino, kwamba wewe sasa ndo kama kinara, mzee Yusufu kakae pembeni. Wewe ni wewe tu ni taarabu kuimba, ngumi hujui. Ndo alichosema.
Maana kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka na afya njema mpaka siku ya leo, niko fiti, niko safi. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini wangu Mwanje Electronic na Bei Kitonga kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofikia. Mimi niko fiti, niko safi. Kwa hiyo sina mengi sana kuongea zaidi ya kusema kwamba Ibrahim Class ni bondia kawaida sana. Ni bondia ambaye analetewa sana ndizi ndani ya wanakuja kuaminisha sana Tanzania vitu ambavyo havipo. Ila sisi kama sisi wengine ni wapiganaji kwamba tupigani sana ndani, tunapigana sana nje. Tuko fiti, tuko safi. Kokote tunakoenda tunaenda kuacha alama kwamba Bulldog ni nani, Said Chino ni nani. Kwa hiyo nachoweza kuambia kwamba tumuombe Mungu afya njema mpaka siku ya Jumamosi atakapofika. Usiku wa tarehe 27 naamini kila kitu kitajiweka wazi. Ya kwa sababu ngumi sio kusema kwamba inachezeka chumbani au vipi. Ya ngumi zinachezeka kila mtu anaangalia. Kwa hiyo Watanzania kama visimbuzi vyao vya Azam TV watakuwa jalipia kwamba watashindwa kufika siku hiyo Warehouse Masaki, walipie visimbuzi vyao, waangalie kazi. Said Chino na nini kipya? Najua miaka mingi sana sijacheza mechi ndani, ila safari hii nimekuja kuonyesha kazi, na ndio maana nilikuwa namtaka sana Ibrahim Class. Ya ambao wao wanaamini kwamba ni bondia mzuri. Hapana, Tanzania kuna mabondia wengi sana wakali. Ibrahim Class bondia wa kawaida sana. Hili naenda kuaminishia Tanzania.
Kweli sasa hapo inakuwa mimi kukuelewa kama nataka kuelewa kama nakataa. Unaposema kwamba bondia wa kawaida, ina maana Ibrahim huyu wewe kumpiga kwako itachukua muda gani pale ulingoni? Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu unasema ni bondia wa kawaida tu. Sasa wewe yani wewe nomo.
Atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Kitaka nimpige hata raundi ya kwanza nitampiga knockout raundi ya kwanza hiyo. Kitaka nimpige raundi ya pili nampiga raundi ya pili hiyo.
Alichosema Ibra, maneno yako ndo anamtia hasira kwa sababu unaongea sana, unampiga raundi ya kwanza, ya pili, hivyo ndio vinavyomuuma. Asije akakupiga wewe, unauhakikisha vipi umati unaokutizama hivi sasa?
Mimi maneno yangu bwana namtia hasira, lakini kipigo changu kinaenda kumzimisha kabisa kwenye ringi.
Yeah. Kwa hiyo atazima raundi ya ngapi?
Raundi yoyote atakayokurupuka ndio raundi hiyo mechi inaenda kuisha. Siwezi kutaja raundi ya ngapi, ila raundi atakayokurupuka ndio mechi inaishia hapo hapo.
Ibra, unaambia utamkia kwenye ambulance au hospitali, ndio alichosema kwamba lazima akupige uzime. Unajua kuna kuzima kwenye starehe huko, umeenda umekunywa kunywa vitu vyako, mtu unazima. Kwenye ngumi nako ujamaa anasema kuzimisha. Wewe unamjibu vipi?
Nachomwambia kwamba ajipange. Ajipange kwa sababu mimi nimejipanga vizuri, kwa sababu sina masiara katika mchezo wangu, kwa sababu ngumi ndio maisha yangu. Kwa Kwa hiyo kama akaja kuact, akaja kuimba imba nyimbo zake, pale sio pa kuimba nyimbo baba. Yaani kazi nitakuonyesha kazi ni ngumu, afu yeye mwenyewe hata kitoka hapo, hata kwa Ulaya alikwenda kucheza sijui kazi na kumaliza huko. Huko kamaliza hajashinda, lakini wanampaka paka ina, lakini huku mimi nakuja kumfanya vitu ambavyo hajawahi kufanywa. Kwa sababu sasa sema Ulaya si kamaliza, si Ulaya tunaenda tunashinda afu narudi hapa tunaleta ubingwa Tanzania. Sasa yeye anaenda Ulaya anaenda kupigwa narudi. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni siwezi kuongea sana kwa sababu sijui kuongea, afu vile vile yani na kila ninavyozidi kuona na kila kiasi cha muda unavyozidi kusogea nakuwa na roho mbaya sana ni. Yaani kila sasa hivi fight inavyokaribia nakuwa na roho yangu ya ajabu inabadilika, ni sio roho ya kibinadamu. Kwa hiyo tukutane tarehe 27. Kazi itakuwa nzuri. Na vile vile napenda kuwashukuru Just Fit kwa support kubwa. Pia napenda kuwashukuru pia Azam TV na Mdeme Promotion na wadau wote ambao wamenisupport katika fight hii. Mungu awabariki, azidi kuwazidishia, mambo yaende vizuri.
Asante sana. Kwako unamalizia moja. Mwanzoni nilikuita mwimba taarabu. Sasa hivi kasema tena katika taarabu wimbi tu wanakupaka ina. Kwa hiyo ukipakwa ina na unaimba taarabu hapo hapo. Ndio aliyosema, sio mie.
Mimi nachoweza kuongea tu kwamba Ibrahim Class ni bondia wa kawaida sana, na wasisitizia tena hilo Tanzania. Naamini Jumamosi ninakuwa kuaminisha Tanzania.
Haya.
Class ni bondia wa kawaida sana.
Huku
naenda kulifanya kwamba sio kama naongea kwa maneno tu, mimi naenda kutenda siku ya usiku wa Jumamosi ya wiki hii.
Usiku wa Jumamosi wiki hii tutajua mwimba taarabu mpaka ina nani, bondia wa kawaida Samjo Samjo nani. Yote tutajua siku ya Jumamosi. Cha msingi ni kwamba wewe uweze kulipia tiketi yako mapema. Tutakuwa pale Warehouse Masaki tukipigwa upepo wa beach beach hivi, lakini vile vile kama huna uko mbali na Masaki pale, basi lipia kingamuzi chako mapema tuweze kuenjoy boxing. Kazi ipo. Sina la ziada. Wasiwasi Mabulambo, endelea na vipindi vingine katika kisimbuzi chako cha Azam TV.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.